Kumi za maombi 25. Bali wewe usalipo siku ya saba, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Fungu elekezi Yeremia 29 mstari wa 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mpendwa, wote tunao mipango ya muda mrefu na ya kila siku. Katika maombi yetu, mara nyingi tunamwomba Mungu kusaidia na kubariki mipango yetu badala ya kutafuta mipango ya Mungu. Mungu anasema, nayajua mawazo ninayowazia ninyi, Yeremia 29:11. Ili kupata baraka na uwezo wa Mungu, lazima ufuate mpango wake. Katika maombi tunamwagiza Mungu kufanya kana kwamba sisi ni Bwana na yeye ni mtumwa. Kumbuka kuwa sisi, yeye ni Mungu, yeye ni Bwana. Anapaswa kutuagiza nini cha kufanya. Kila siku jiweke wakfu kwa Mungu kwa ajili ya siku hiyo. Salimisha mipango yako yote kwake. Kitabu cha Mama White Step to Christ ukurasa wa 70 kinasema, ili itimizwe au ili itolewe kama ambavyo mapenzi yake yataonesha, ndivyo ambavyo siku kwa siku utakuwa ukiyatoa maisha yako kwenye mikono ya Mungu. Mpendwa, kumbuka usemi huu katika sala ya Bwana, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Huko mbinguni malaika wanamtumikia Mungu, anawapatia kazi ya kufanya na wanaifanya. Jibu lao ni hili, ndiyo Bwana, na kisha wanaenda kufanya. Hakuna hata mmoja wao anayemwambia Mungu nini cha kufanya. Hakuna anayehoji au kusema nina kazi nyingi au nitaifanya baadaye. Hakuna anayelalama kwa kusema sina uwezo au ninalo wazo jema zaidi. Anapomwambia malaika kufanya kitu, wanafanya wakijua kwamba yeye anatoa uweza wote muhimu wanaouhitaji. Mara nyingi tumeendelea kujitahidi na kushindwa katika juhudi zetu kwa sababu tunatenda kwa mipango yetu wenyewe, lakini hatujui vizuri kila kitu. Hatujui yajayo. Mungu anajua na anatupenda. Mwandishi wa vitabu maarufu Mama Ellen G. White katika kitabu chake cha The Ministry of Healing kurasa wa 179 anasema, wengi sana katika kupanga kwa ajili ya siku njema zijazo hushindwa kabisa. Mruhusu Mungu akupangie. Mungu kamwe hawaongozi watoto wake kinyume na vile ambavyo wangechagua kuongozwa kama wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo na kutambua utukufu wa kusudi wanalolitimiza kama watendakazi pamoja na yeye. Ili kufanya mapenzi ya Mungu, Mama White tena anaendelea kusema katika kitabu cha Ministry of Healing, huu ni ukurasa sasa wa 58, anasema ili kuyafanya mapenzi ya Mungu ni lazima uyafahamu. Kwa hiyo unapaswa pia kusikiliza uwapo katika maombi. Kile Mungu anachokuambia ni muhimu zaidi kuliko kile unachomweleza. Sisi tunapaswa kuwa na uzoefu binafsi katika kupata kujua mapenzi ya Mungu. Tunalazimika kila mmoja kumsikia yeye akizungumza moyoni, wakati kila sauti imenyamazishwa, na katika ukimya tunamgoja yeye. Ukimya wa roho unaifanya sauti ya Mungu kusikika vizuri. Ndugu mpendwa, kwa njia ya maombi tunazungumza na Mungu, na kwa njia ya neno Mungu anasema nasi. Maombi na usomaji wa neno daima huenda pamoja, kamwe havipaswi kutenganishwa. Biblia ni sauti ya Mungu akisema nasi dhahiri tu, kama vile ambavyo tungesikiliza kwa masikio yetu. Wito wangu asubuhi ya leo, kwa hakika tunaweza kumwambia yeye mahitaji yetu. Tunaambiwa kuweka mahitaji yetu yote juu yake, kama ambavyo Petro wa kwanza 5 mstari wa 7 inavyosema. Hakuna kosa lolote kati ya kumwomba msaada. Hata hivyo, haumjulishi Mungu kuhusu jambo ambalo bado halijui. Badala yake unampatia yeye ukubali wako ili akusaidie. Mungu alitupatia uhuru wa kuchagua na anaheshimu chaguzi zetu. Kamwe hataingia kati kwa kulazimisha mapenzi yake kwetu.
Anatusubiria mpaka pale tunapoomba, tunapochagua msaada wake na kisha huingilia kati. Sasa mpendwa, tunapomaliza tuweze kuomba. Bwana, tunajishughulisha sana na mawazo yetu wenyewe. Tunaomba utusamehe kwa tamaa, uchoyo na ubinafsi. Badala yake tuoneshe mipango yako. Elekeza macho yetu kuona mahitaji yanayotuzunguka. Fanya mikono na miguu yetu iwe tayari kutumika. Kwa jina la Yesu, amina.